Urithi wetu.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, uhali gani? Karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Leo ikiwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo, ikiwepo ni siku ambayo tunaendelea kusherehekea na kuienzi siku ya redio ulimwenguni. Sijui na mwenzi nani kwenye tasnia hii, haswa kwenye sekta ya redio, utakuwa unatujuza tunapoendelea na matangazo haya, lakini kwa sasa mtazamaji, tuweze kupata vidokezo.
The fear of the unknown can be a real and huge drawback to progress.
Rais William Ruto ahimiza mataifa duniani kuzingatia matumizi ya teknolojia ya kidijitali kama njia ya kuimarisha ustawi na uwajibikaji.
This problem is encouraged by senior officers in all those entities.
Imebainika kwamba wafanyikazi wengi walioajiriwa katika hospitali kuu ya Kenyatta katika kipindi cha miaka 10 iliyopita walitumia stakabadhi ghushi kupata kazi. Na maafisa wa bodi ya maziwa humo nchini wafanya msako wa maziwa ya unga bandia katika mtaa wa Eastleigh, kaunti ya Nairobi. Naam, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Lensa Odingo. Tukianza ni kuwa serikali duniani zimepewa changamoto kuzingatia matumizi ya teknolojia ya kidijitali kama njia ya kuimarisha ustawi wa uwajibikaji. Mwito huu ulitolewa na Rais William Ruto wakati wa ufunguzi wa kongamano la mwaka huu la serikali za mataifa mbalimbali ulimwenguni huko Dubai. Rais Ruto pia aliwatahadharisha viongozi dhidi ya kuchelea kuwapa vijana fursa katika nyanja za teknolojia.
Mkutano huo unaofanyika Dubai chini ya kauli mbiu kuunda serikali za baadaye unalenga kushirikisha serikali, mashirika ya kimataifa, viongozi wafikirifu na sekta ya kibinafsi katika kutambua suluhu za kiuvumbuzi kwa changamoto zijazo. Rais William Ruto alipohutubia mkutano huo, aliwaonya viongozi dhidi ya kuchelea kuwapa vijana fursa katika nyanja za teknolojia.
Innovations elicit resistance and attempts to suppress or adapt it to the status quo. The fear of the unknown can be a real and huge drawback to progress, and governments, however, if they are to remain relevant, agile and responsive, must, as of necessity, move, facilitate, encourage, and champion change.
Huku akiorodhesha mafanikio ambayo nchi ya Kenya imepata kupitia uvumbuzi na teknolojia, Rais hata hivyo alitoa wito kwa serikali za kimataifa kujitahadhari dhidi ya madhara ya teknolojia kwa jamii, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa teknolojia isiyoungwa mkono na sayansi.
From our experience with innovation in Kenya, I would say that it is wise to be vigilant against adverse implications, antisocial applications, and other threats that can arise due to unregulated or reckless experimentation with unsafe, scientifically untenable, or theoretically unsound technologies. Yet, and I repeat, yet, this must never be a ground to stand in the way of solutions to humanity's pressing needs.
Huku akitoa hoja kuhusu ni kwa nini ulimwengu unahitaji kukumbatia teknolojia kama suluhu la changamoto za siku zijazo, Ruto amesema Kenya imetumia teknolojia kusajili wakulima kwa ajili ya mbolea na usambazaji wa pembejeo miongoni mwa matumizi mengine ya mabadiliko ya kidijitali.
Many types of businesses quickly saw the benefit of cashless transaction and persuaded banks to enable them conduct their banking over the phone. After rigorous debate, Kenya opted to face the future with courage, and M-Pesa became the legendary driver of trade and commerce that it has become, transacting $1.2 billion every day.
Mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Rais wa Rwanda Paul Kagame walikuwa miongoni mwa marais wengine wa nchi na serikali katika mkutano huo. John Jacob Kuria, Darubini.
Naam, tukirejea humu nchini ni kuwa Tume ya Utumishi wa Umma imetahadharisha kwamba wafanyakazi wengi walioajiriwa katika hospitali kuu ya Kenyatta katika kipindi cha miaka 10 iliyopita walitumia stakabadhi ghushi kupata kazi. Akiongea wakati alipotoa ripoti kuhusu ukaguzi wa vyeti vya masomo vya maafisa walioajiriwa kupitia tume hiyo katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, mwenyekiti Anthony Muchiri alisema visa zaidi ya 2000 vya stakabadhi ghushi vimebainishwa kutumiwa kupata ajira. Tume hiyo inapendekeza kwamba idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai iwachukulia hatua wahusika wa ulaghai huo.
Tume ya utumishi wa umma inaonya kwamba visa vya matumizi ya vyeti ghushi kupata ajira au kupandishwa vyeo vimekuwa vikiongezeka katika sekta ya umma. Mwenyekiti wa tume hiyo Anthony Muchiri alifichua kwamba uchunguzi umefichua visa zaidi ya 2000 vya matumizi ya stakabadhi ghushi kupata ajira katika sekta hiyo vilivyogunduliwa wakati wa shughuli ya ukaguzi wa stakabadhi za watumishi wa umma.
The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. More so because also it has the highest number of employees. The other institution is the Geothermal and Development Corporation. That's at a parastatal under the Ministry of Energy. And the third one, which should put a worry in all your faces, is Kenyatta National Hospital. This is a health institution. And the fourth one with the highest number of forgeries is Moi Teaching and Referral Hospital. This is another health institution.
Anybody that is found culpable will have to bear the consequences of their evil, including forfeiting anything that they gain that they may have accrued over the period of time that they have served under that fake certificate.
Tume hiyo imekabidhi ripoti kuhusu matumizi ya vyeti ghushi kwa Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi EACC pamoja na idara ya upelelezi wa jinai DCI ili kuchunguza visa vilivyowasilishwa kwa Baraza la Kitaifa la Mitihani kwa uchunguzi zaidi.
I will coordinate with my brother, the DCI, and we decide to do this bitter cake. Which portion are we going to take and which portion is he going to take, and we'll work on it.
So nothing would stop the DCI from investigating the report that has been submitted, just submitted to us by the chairman. And nothing also would stop the EACC from investigating. So who is to investigate what? Those are administrative issues that we shall discuss between the two agencies.
Kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana, tume ya EACC imekuwa ikichunguza visa 172 vya madai ya kughushi vyeti vya masomo. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Twalib Mbarak pia amefichua kwamba tume hiyo inamchunguza gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na mwenzake wa Nairobi Johnson Sakaja kuhusiana na madai ya kughushi vyeti vya masomo.
This problem is encouraged by senior officers in all those entities. If it is county, you find the governor is the culprit. He even goes and tells the young men, tafuteni makaratasi ya uongo River Road, mulete muandikwe kwa sababu mlinifanyia campaign. About the academic certificates, we are still pursuing them, we are still following them. Like you understand, the one for Nairobi is also passing through another jurisdiction, and that one takes time. You see, the most important thing is to get the hard evidence.
Hali kadhalika, Mbarak amesema tume hiyo kwa ushirikiano na afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma itawachukulia hatua za kisheria wale waliohusikana na sakata ya kuwatafutia Wakenya nafasi za masomo nchini Finland.
The Mandago case, it was done by DCI. We also did our part. For the DCI, it is ongoing in court. As we found our On investigation on the financial flows, we have submitted the file to the DPP. It is still with the DPP. Although we found money that were embezzled, and we have evidence on that.
Tume ya kupambana na ufisadi EACC na ile ya jinai ya DCI zimeshikilia kuwa zitaandaa vikao vya kukabiliana na visa hivi vilivyo. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Naam, shukran sana Abdiaziz kwa taslifu hiyo murwa kabisa. Kwingineko mtazamaji, ni kwa mkuu wa sheria Justin Muturi anapendekeza marekebisho kuiwezesha afisi yake kutekeleza wajibu wake bila mwingilio wa tume ya utumishi wa umma. Muturi aliyefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu haki na masuala ya sheria anapendekeza marekebisho kupitia mswada wa marekebisho ya sheria ili kubuniwe bodi katika afisi ya sheria ya serikali itakayosimamia ajira, upandishwaji vyeo pamoja na kushughulikia masuala ya nidhamu ya wafanyikazi. Katika uwasilishaji wake, Muturi amesema hatua hii itasuluhisha changamoto za kuwepo kwa uhaba wa wafanyikazi, malipo ya urasimu, na fauka ya hayo alitupilia mbali madai ya vyombo vya habari kwamba afisi yake ina utepetevu.
Mkuu wa sheria Justin Muturi alifika mbele ya kamati ya haki kuelezea ni kwa nini anataka afisi yake itenganishwe na tume ya utumishi wa umma. Muturi alidhihirisha mbele ya kamati hiyo jinsi mawakili wa serikali wanavyodunishwa katika tume ya utumishi wa umma, hasa kwenye masuala ya malipo ikilinganishwa na wenzao katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ama idara ya mahakama.
On this issue of recruitment, promotion and discipline is where we have had the biggest drawback. Office of the Director of Public Prosecutions pays better, pays their state counsel better than those at the office of the Attorney General.
Muturi aliongezea kuwa afisi ya mkuu wa sheria ilikuwa ikilemewa na majukumu kutokana na uhaba wa wafanyikazi licha ya kuwasilisha barua kwa tume ya utumishi wa umma ikitaka nafasi hizo zijazwe.
The state law office is understaffed and has got a number of demoralized people, very senior officers.
Wabunge walitaka kujua uhalali wa kikatiba wa mapendekezo hayo.
Why you are convinced you are an independent office when the Constitution does not say so?
I think you need to have the pass in particular on the people who you employ who will help you achieve your bigger objective.
I just want to plead with Parliament to now give me a chance to prove that also the Office of the Attorney General, properly equipped, can deliver for this country.
Muturi kupitia mswada wa marekebisho ya sheria anataka bodi ibuniwe ili kusimamia wafanyakazi katika afisi ya mkuu wa sheria katika juhudi za kuimarisha utendakazi. Gichuki Wachira, Darubini.
Na mtazamaji, zimetimia dakika 8 juu ya alama na taarifa yake Gichuki Wachira inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Bado tunayo mengi ambayo tumekuandalia. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, usiende mbali.
The king in the land of Lovers.
Wewe.
This February, precious moments with Channel 1 entail endless hours of warm sentiments.
I really love you.
Oh, Lord. Joy.
Did you get the job, lady?
Romance.
Oh, babe.
Affection. Passion.
Na hisia zinazobubujika moyoni mwangu.
Family.
Who are those flowers for? Oh, I'm sure they're for Lucia.
Fulfillment.
Oh, this is so sweet.
That's the start.
An array of programs specially selected for you to give you and your loved ones the cozy feeling of being at home.
Impressive.
Baby, let me tell you.
The treat is on us.
Are you serious?
Just give us a chance. Make a date with KBC Channel 1 in the month of love for a heartwarming experience.
You will love it.
Can I ask you something? Sure. What do you see in a guy like Amador Zuniga?
I'm sorry, you can't go further.
But he's my father.
I know, but you have to wait.
I know that I disappointed him, and that caused him a lot of pain. You need to go to the hospital. You don't want to give Lucia and everybody else more power to judge you.
Did he say anything?
He can't talk, Nora. He's in a coma.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukujuza taarifa za hii leo kwa wote ambao wanaendelea kutazama, wakiwemo Tom kutoka Kiambu, wengine ni Emmanuel wakiwa na Grace, wanasema wote wanaendelea kufuatilia taarifa hizi. Kwa sasa mtazamaji, tuendelee. Tukiendelea ni kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa leo wakati wa msako uliowalenga wafanyabiashara wanaouza maziwa ya unga na bidhaa nyingine ghushi katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Wafanyabiashara katika mtaa huo wa Eastleigh, hata hivyo, walishtumu msako huo wakisema haufai na ulikuwa ukikiuka haki zao kwa vile walikuwa na stakabadhi zinazohitajika kuendesha biashara hizo. Msako huo ulitatiza na kulemaza biashara katika eneo hilo, huku polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi kwa wakati mmoja.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo katika eneo la Eastleigh First Avenue katika kaunti ya Nairobi. Wafanyabiashara walikabiliana vikali na maafisa wa polisi na maafisa kutoka bodi ya kushughulikia maziwa nchini ambao walivamia maduka yao wakisaka maziwa ya unga na bidhaa nyingine ghushi. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi watawanya wamiliki hao wa biashara waliokuwa na ghadhabu. Magari na maduka kadhaa yaliharibiwa wakati wa purukushani hiyo. Wafanyabiashara hao wamedai kuwa msako huo ulikuwa haramu, wakidai kuwa maafisa hao hawakuwa na vibali vya kutekeleza operesheni.
The business is legit. They have paid all the documentation, they have paid all the revenue, all the taxation, all the requirement. They fulfill everything. Before you bring any goods, you must clear with all agents. Now, we have all the documents, but this operation is unknown.
Juu hii product wanasema ni illegal, kama ni illegal imeingiaje nchi? Hapa tuko capital city, hatuko out of capital city, out of border. Imepitaje border na imeingiaje? Kama wanazuia kitu wanavaa uzuie kwa border, si hata wanafuatilia mwanabiashara mdogo, wanakuja hadi kwa store na wanavunja na hatujui kenye wanafanya.
Mbunge wa eneo hilo Yusuf Hassan amewashutumu maafisa hao kwa kuvamia biashara za kibinafsi bila kuelezea walichokuwa wakitafuta.
Armed plainclothes officers arrived without identifying themselves, without a search warrant, and went on to break into people's private properties, shops and houses of people, looking for whatever they were looking for. And I think this is a violation of the basic rights of the neighborhood and the entire neighborhood's business.
Wafanyabiashara hao ambao wamesisitiza kuwa wanahudumu kwa kuzingatia sheria zilizoko, wanaitaka serikali kufafanua kinagaubaga iwapo maziwa ya unga yamepigwa marufuku nchini.
Kwa sababu bunge haijakaa na haijapiga marufuku. Kwa Kenya Gazeti ama media hatujaona mahali mulitangaza ya kwamba hiyo maziwa ni haramu. Ni kutoka Mombasa, port of entry ni Mombasa 80%, 20% ni locally made. Officially biashara sasa tumefunga na itaendelea mpaka tupate suluhu.
Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, na kwenye sekta ya afya ni kuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha ametoa changamoto kwa watafiti hapa nchini wabuni njia ambazo zitaimarisha utengenezaji na utumiaji wa bidhaa za matibabu humo nchini. Waziri huyo amesema nchi hii inaweza kuokoa hadi shilingi bilioni 550 zinazotumika kila mwaka kuagiza bidhaa za matibabu, huku Wakenya wakitumia asilimia 20 pekee ya bidhaa zinazotengenezewa humo nchini. Akiongea wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la 14 la kila mwaka la sayansi na afya la taasisi ya utafiti wa matibabu humo nchini, yani KASH, iliyoandaliwa jijini Nairobi, Nakhumicha aliagiza halmashauri ya KEMSA kununua bidhaa za matibabu zilizotengenezwa humo nchini. Aidha, alisema hatua hii itaiwezesha nchi kufikia malengo yake ya kutumia asilimia 50 ya dawa zilizotengenezewa hapa nchini kufikia mwaka 2025 na kujitegemea ifikiapo mwaka 2028.
The monies that get out of this country for health products and technologies, if that money was ring-fenced and retained within this country, the cost of our healthcare would not be as much as it is today.
Kando na hayo ni kuwa kanisa limejitenga na madai kwamba mkutano wa Injili unaotarajiwa kuandaliwa na mhubiri mashuhuri Benny Hinn umefadhiliwa na pesa za walipa ushuru. Mkutano huo ambao unatarajiwa kuandaliwa tarehe 24 hadi 25 mwezi huu katika uwanja wa taifa wa Nyayo unatarajiwa kuhudhuriwa na takriban waumini 60,000 kutoka nchi zaidi ya 20 wanaotaka ama wanaotoka katika madhehebu tofauti. Wakizungumza jijini Nairobi hii leo, viongozi wa kanisa wakiongozwa na Askofu Mkuu Dr. Harrison Ng'ang'a ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi wa mkutano huo alisema kuwa haifai ama hafla hiyo imeandaliwa, kufadhiliwa na kuratibiwa na makanisa ya humo nchini na sio fedha za walipa ushuru. Viongozi hao walisema kuwa serikali haifadhili shughuli za kidini.
This mega crusade is organized by the church in Kenya, and the churches and Kenyans of goodwill have supported and funded this event in cash and kind. Kenya is open to all visitors in Kenya. Kenya is open to all visitors, both for tourism, business, and even faith-related and charitable activities. I do not believe that the government funds religious activities. We understand the importance of maintaining the trust and confidence of the public, and we chose to reassure Kenyans that this is not their tax used in this event. Lastly, we appreciate the support of our security.
Karibu kwenye safu ya biashara ambapo thamani ya shilingi ya Kenya imeimarika kwa shilingi 7 dhidi ya dola ya Marekani katika muda wa wiki moja uliopita kufuatia ongezeko la sarafu za dola humo nchini kutokana na mauzo ya serikali ya bondi ya miundo msingi na kupungua kwa mahitaji ya waagizaji bidhaa kutoka nje. Benki zilibadilisha dola moja ya Marekani kwa shilingi 157 hii leo ikilinganishwa na thamani ya hapo jana ya shilingi 158.50. Hii hapa taarifa ya hiyo na nyinginezo kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Mnamo mwaka 2023, shilingi ya Kenya ilipoteza thamani yake kwa asilimia 25 dhidi ya dola ya Marekani kutokana na sera kali za kifedha na mfumuko wa bei za bidhaa. Kamati ya sera kuhusu fedha imekuwa ikiongeza riba yake ya benki kuu kwa muda sasa hadi kufikia asilimia 13 ili kuimarisha udhabiti wa shilingi ya Kenya. Aidha, benki kuu pia imekuwa ikipokea zabuni ya bondi hiyo ya miundo msingi ya thamani ya shilingi bilioni 70 itakayofungwa kesho. Hii inapigwa jeki na kuimarishwa kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola na sarafu nyingine. Huku hayo yakijiri, wafanyikazi wa kampuni za kusaga sukari zinazomilikiwa na serikali wanataka kulipwa malimbikizi ya mishahara yao na kuhakikishiwa hawatapoteza ajira kabla ya viwanda vitano vya sukari kukodishwa. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wakulima wa sukari na wafanyikazi humu nchini, Francis Wangara, anasema wafanyikazi hao wanaweza kulazimika kutafuta suluhu mahakamani ikiwa mchakato wa ukodeshaji utafanywa bila kushughulikiwa maslahi yao.
The government committed itself to clear debts before the leasing process takes effect. We went to court to stop the privatization process because we wanted some to be very clear on who is going to handle the arrears of the workers. Our case is still alive in court. We'll reignite this case for the purpose of stopping the leasing process if arrears of the workers is not, the issue of arrears of the workers is not addressed.
Hatimaye, walionufaika na pesa za hazina ya Uwezo katika kaunti ya Migori wanataka kuongezewa kwa kiwango cha mgao wa hazina hiyo kwa makundi yanayojihusisha katika biashara. Wanahimiza Wakenya kujiunga katika makundi ili kuwasaidia kunufaika na fedha kutoka hazina hiyo.
Tunafuga kuku huwa wakati ambao mahindi imekuwa tayari shambani tunanunua na kuuza. Hayo ndio biashara ambayo tunaendelea nayo, na hiyo biashara tunafanya kupitia pesa ambayo tulipata kutoka kwa Uwezo Fund, na pia Kuna wakati tulipata pesa kutoka kwa Women Enterprise Fund. Sasa tumefaidika sana na tunashukuru serikali kwa hayo makubwa ambayo wanatufanyia.
I want to encourage all group members to be active and apply and participate both in Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund. If that happens, everything is going to be well because the economy is not doing well.
Felix Q, Darubini.
Na mtazamaji, sasa turejelee taarifa ambayo nilikuwa nimekujuza hapo awali, kwani leo ni siku ya redio ulimwenguni na uendelevu wa redio uliangaziwa zaidi huku Wakenya wakiungana na jamii ya kimataifa katika maadhimisho ya siku ya redio duniani hii leo. Wadau hata hivyo walihusisha ustawi katika utangazaji wa redio na teknolojia ya kidijitali ambayo imefanya idadi kubwa ya wasikilizaji kupata habari kwa njia bora ikiwemo kutoka nyumbani kwao.
As we celebrate, this is the power of radio. That while we have social media growing, every one of us is on Twitter and WhatsApp and all that, what has changed is mostly the medium of receiving the message, that we can have a lot of our Kabambe phones now have an FM feature. That while you sit in the car, we have an FM feature in the car. You can quickly go online and listen to online radio on your phone or tablet or computer.
We know that we are also facing what we call the digital competition, because I know what we do, the social media is also doing it. But I don't think they will do what we are doing, because it is only in radio whereby you can do other things as you listen. But for the digital media, I think you have to leave everything else so that you concentrate on what you are doing. So radio is a very powerful because it doesn't stop you from doing your other works. So, and I think it will continue to be popular. So we should not be scared by the digital technology, because I think we have a place even in the future.
Radio can never die. In fact, the digital platform has just given new life or a new lease for radio, whereby if you are not able to catch us within your range, maybe there's a signal problem, then you'll get us on the digital platform. So has it not given us a new lease of life? Ama nyinyi wale mnaamini kwamba radio inakufa? Radio is now even more fresh and more powerful than it has been the previous years.
Na mtazamaji, kama walivyosema hapo wakuu wangu ni kuwa tunaendelea kuienzi redio, na wasichokijua wengi ni kuwa wengi wameweza kukuzwa na redio, nikiwemo hata mimi mwenyewe. Na tunawapigia saluti watangazaji wote wa redio wakiongozwa na watangazaji shupavu hasa hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC, wakiwemo kina Mambo Mbotela, sijui kama bado unasikiza redio Taifa, akiwemo kina Dora Manya, kina Momanya, kina Mwamkondo na wengi sana pale kwenye redio Taifa. Vile vile tunazo redio nyingine kama vile Iftin, ile ya Kizungu na vile vile lugha zote mtazamaji hapa nchini tunaweza kuzipeperusha kupitia kwenye redio zetu hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC. Kwa sasa basi tunachukua pumziko lingine, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali. Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo makala 55 ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo yamepangwa kuandaliwa baina ya tarehe 22 na 25 mwezi huu katika kilabu cha gofu cha Muthaiga yamenufaika na udhamini wa shilingi milioni 75 kutoka kwa benki ya Absa. Mashindano hayo ya kila mwaka yamevutia washiriki 144 wakiwemo wachezaji 10 wa gofu wa humo nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imefadhili mashindano hayo kwa shilingi milioni 376.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba alisisitiza kujitolea kwa serikali katika kuweka mazingira mwafaka kwa mashirikisho ya michezo kunawiri.
Today, the Magical Kenya Open stands tall as one of the premier sporting events in sub-Saharan Africa, playing a pivotal role in elevating Kenya's status as a global destination of golfing and sports tourism.
Jumla ya wachezaji 144 wamethibitisha kushiriki katika mashindano hayo, wakiwamo 10 wa humu nchini. Mashindano hayo yatashirikisha mashindano ya wachezaji wanaoishi na ulemavu ambayo yataandaliwa kabla ya mashindano hayo kuanza tarehe 22 mwezi huu.
55 million will go directly to KOGL to support the logistics and the organization and the prizes and all that we do, and 20 million will be used on surrounding activities such as publicity, advertising, and many of the other activities that we do.
We hope that with the encouragement of government being the main sponsor at the moment, that the private sector in this country will see the value that you can co-create on this event.
Lengo la kuandaa mashindano hayo ya wachezaji wanaoishi na ulemavu ni kuhamasisha walio na aina tofauti ya ulemavu kushirikishwa katika mchezo huo katika kiwango cha juu. Nora Mwangi, Darubini Michezo.
Kwingineko ni kuwa kufuatia kifo cha mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum, wanariadha wenzake pamoja na wadau mbalimbali wa michezo wametoa heshima zao kwa mwanariadha huyo chipukizi. Kinara wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe alituma risala zake za rambirambi kwa familia, rafiki wa Kiptum kwa niaba ya shirikisho la riadha duniani.
World record at the Bank of America Chicago Marathon.
And
Jamii ya michezo humu nchini inaendelea kuomboleza kifo cha mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum. Bingwa mara nne wa Olimpiki wa Uingereza Mo Farah alimtaja mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 24 kuwa mwenye kipaji maalum ambaye angeendelea kuwafikia mengi katika riadha. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia na bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 David Rudisha amesema alishtushwa na kuhuzunishwa sana na kifo cha Kiptum. Mfadhili wa Kiptum Nike na bingwa Olimpiki wa Uganda Joshua Cheptegei walitoa maoni sawa na kuyataja matukio hayo kuwa ya kuhuzunisha, huku Nike ikisema kuwa ina imani kwamba juhudi zake katika riadha hazitasahaulika kamwe. Kiptum alifariki dunia katika ajali ya barabarani Jumapili usiku. Alidaiwa kwamba alipoteza udhibiti wa gari lake katika eneo la Kaptagat na kugonga mti akiwa mwendo wa kasi.
Tumepoteza watu wengi kwa sababu ya barabara ambaye ni narrow kabisa. Ipanuliwe kwa future ili tuwe tukienda kwa. Nataka tena kusema watumizi wa barabara, ma drivers, waende polepole na waende na uangalifu ili wazuie ajali kama hizi.
Haya, na hiyo ni
Ajali hiyo pia ilichukua maisha ya kocha wake Garvis Hakizimana, ilhali Sharon Chepkurui Kosgei ambaye alikuwa abiria wake alijeruhiwa.
Naam, kwingineko ni kuwa timu 6 kutoka Uganda na Rwanda tayari zimewasili humo nchini tayari kushiriki katika makala ya 15 ya mashindano ya mpira wa wavu ya Arthur Odera yatakayoandaliwa mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa Malaba mjini Busia.
Baadhi ya timu ambazo tayari zimewasili ni Bukedea na Amus kutoka Uganda na St. Alois na APR kutoka Rwanda. Mashindano hayo yatatangulizwa na ligi ya kitaifa ya shirikisho la mpira wa wavu humu nchini ambayo itaanza Alhamisi hii. Naibu gavana wa Busia ambaye ndiye mfadhili wa mashindano hayo, Arthur Odera, alisema mashindano hayo pia yatashirikisha timu kutoka Tanzania. Odera aliwataka wachezaji wa humu nchini kutia bidii kwenye mashindano hayo kwa kuwa kutakuwa na maafisa na makocha wanaotafuta wachezaji wa kuwasajili. Joina Bwile, Darubini.
Taarifa ya mtazamaji inatukamilishia Darubini hii leo. Kwa wote waliotazama na kufuatilia matangazo yetu, akiwemo Nyongesa Anet, Dilvia Achieng, vile vile Emmanuel Nyingi akiwa na mamake Grace Nyingi na Tom Malete, wote wanasema walikuwa wakifuatilia taarifa zetu. Tunasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwa zaidi ya dakika zako 30. Kwa sasa nasema bye bye. Nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na wiki njema, tukutane tena wiki ijayo.
KBC Channel 1, we are a TV station like no other. Get a taste of the best in entertainment.
Yes, indeed.
Feel the passion.
Will you promise me?
I swear that you will never lose me. I can't get married to you.
I'm sure you know about it. That's why you're making fun of me.
Experience the drama.
Get out.
Who is the man in this one?
And the laughter.
Hii wigi umevaa kichwani.
Zile wakati tulikuwa tuna